Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho unachotakiwa kukijua wewe ni kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao imekuwa ikimsuta sana nafsi yake kwa kitendo ambacho yeye aliweza kukifanya au juu ya mapenzi yake yeye na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile tunaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz aliweza kupewa kila kitu na Tanasha Donna Oketch, lakini yeye akashindwa kutumia fursa vizuri, akashindwa kucontrol feelings zake, akashindwa kucontrol hisia zake, akashindwa kucontrol kutokana na jina lake, akaamua kumtenda Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo kimekuwa nafsi yake ikimsuta sana kutokana na kitu hicho hapo ambacho aliweza kukifanya katika maisha yake, kwa sababu aliweza kupata mtu ambaye ni mrembo mzuri, kwa sababu Tanasha Donna Oketch bwana ni mzuri. Whatever the case tutasema nini, lakini Tanasha Donna Oketch ni mzuri automatical, without filter, without anything, bali naturally Tanasha Donna Oketch ni beautiful girl, alafu pia ni natural, hatumii vile mafilter filter sijui nini kwa upande wake no. So bwana Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijutia sana kwa sababu baada ya kuacha pilikali kama vile, kwa sababu Tanasha Donna Oketch bwana ni moja kati ya pisi kali sana. So Diamond Platnumz amekuwa akijilaumu sana na amekuwa kusema za ukweli akionekana kama vile bado hajampata mtu ambaye angeweza kumreplace Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kumpata mtu kama Tanasha Donna Oketch inabidi utulize kichwa, lakini pia wengi wao wasichana kama wale pale wanakuwa kwenye mahusiano yao. Kwa hiyo wewe ni ngumu sana kumtoa msichana yule pale katika mahusiano yale pale aliyokuwa nayo na kumleta katika mahusiano fulani. So kitu hicho hapo kingekuwa ni kigumu sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia ingekuwa ngumu sana kwa upande wa Diamond Platnumz kuweza kumconvince mwanamke kama Tanasha Donna Oketch. Tena sasa sio kumconvince sawa, unaweza ukamconvince akakukubalia, lakini fikiria msichana kama Tanasha Donna Oketch, uzuri aliokuwa nao, alafu at the end of the day akawa msichana ambaye ametulia, basi hapo ndo utaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa na thamani kubwa sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch angeweza kumtaka mwanaume yoyote na asingeweza kuchomoa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch she is very beautiful na she is very talented, lakini pia amekuwa na akili nyingi sana, skills kama zote, creativity kama zote. So Tanasha Donna Oketch ni tunaweza kusema kabisa ile ni package ambayo imekamilika sana. So mtu yoyote angeweza kumpata, angeweza kuenjoy sana. So kwa mtu yoyote bwana, lazima tu angeelewa ama lazima tu angeweza kukumbuka, na pia asingeweza kufurahi, lakini pia nafsi ingeweza kumsuta kama angeweza kuachana na mtoto mzuri kama Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mtoto mzuri sana ambaye kusema za ukweli kila mmoja roho imekuwa ikimuuma kama vile amemwacha yeye, lakini hali ya kuwa pia Diamond Platnumz ndo ambaye alichezea shilingi chooni, lakini at the end of the day watu wengi wamekuwa wakilaumu sana kutokana na situation ambayo Diamond Platnumz ameweza kuifanya, kwa sababu kila mmoja ni kama vile alivutiwa sana na uzuri wa Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch for any means. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mdada ambaye amekuwa akipendwa sana na kila mtu, na kila mtu amekuwa akivutiwa sana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiishi, lakini vile ambavyo amekuwa akiact. So kila mmoja amekuwa akipenda sana. So bwana, tamaa pekee lakini pia umaarufu ndio ambao siku zote umekuwa ukimponza sana Diamond Platnumz, hali ya kuwa sasa mpaka amesababisha mapenzi yake yeye na Tanasha Donna Oketch kutokwenda popote, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wangeweza kwenda mbali sana kama kusingekuwa na utofauti mwingi sana kati yake yeye na Tanasha Donna Oketch, lakini kutokana na umaarufu, sifa ambazo anazo Diamond Platnumz siku zote amekuwa akifuata umaarufu wake, lakini pia tamaa zake, ndio maana siku zote ameonekana kama vile akiwa against na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana vitu vingi vimekuwa vikitokea kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na yeye hapo, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz angeweza kuvumilia vyovyote ama yale mapungufu madogo sana ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu at least pia Tanasha Donna Oketch amekuwa na advantages nyingi sana ama amekuwa na mazuri mengi kuliko mabaya yake. So bwana, kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz ama kitu ambacho amekuwa akimconvince Diamond Platnumz Tanasha Donna Oketch aweze kurudi katika maisha yake sio kitu kibaya sana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa aina gani. So mtu yoyote yule angejaribu kufanya any situation ili mradi tu kuweza kumrudisha Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wanaonekana kabisa kutulia, lakini pia wakielewa vitu gani ambavyo wamekuwa wakivifanya katika maisha, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch at any situation, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wa tofauti sana na wamekuwa wakivutia sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana katika maisha ya kawaida, kwa sababu kila mtu amekuwa akimrespect Tanasha Donna Oketch kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiheshimika sana kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya. So bwana, Tanasha Donna Oketch always amekuwaga mwanamke fulani hivi ambaye anaongeaga true, kwa sababu hauwezi kusema chochote kuhusiana na mahusiano, kwa sababu mahusiano yangeweza ama ungeweza wewe kuyaweka clear na ungeweza kuwa nayo karibu, lakini pia vile vile usingeweza kuwa nayo karibu. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho siku zote kila mmoja amekuwa akiamini juu ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kwamba anything can happen by the way, kama vile ambavyo Tanasha Donna Oketch mwenyewe pia anaamini kwa sababu kila kitu kinaweza kuja kwa sababu, na hauwezi tu wewe kuthinki kwamba kila kitu utakuwa na maamuzi nacho au kitakuwa exactly kama vile ambavyo wewe umepanga, lakini vitu vingine pia huweza kutokea wakati wewe unapanga hivi, basi vitu vyenyewe pia vinajipanga vile vile ambapo vimetaka yeye. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao anaamini kabisa kama kweli kutatokea mahusiano tena na Diamond Platnumz, wacha watu wasikilizie, muda utazungumza, time will tell us. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umekipata kile kitu ambacho umekuwa ukikitarajia. So ni time yako hiyo hapo sasa ya kuanza kudrop, ama unaweza kushusha ama kuandika comment yako hapo chini na kusema kitu gani ambacho utakuwa unafikiria, na sisi tutajua jinsi gani ya kufanya. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kudrop comment yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kuziweka tena katika media yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends. E bwana, we are live on Trends.